Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Karibuni, karibuni kwenye chaneli yetu hii Jifunze Ujue. Ili kupata video zetu nyingi tofauti tofauti za mafunzo mbalimbali, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele notification, na comment na share pia. Leo ni mwendelezo sehemu ya 5, tafsiri mbalimbali za ndoto. Tafsiri mbalimbali za ndoto, raaitu fi manami, imma wa shari imma wa khairu. Tunaendelea na mwendelezo. We continue dreaming, continue dreaming. Please give me your ear and eyes and look at our video and to learn well. Welcome once again, part 5. Na namba 1, ukiota unachoma mkaa utaoa mwanamke aliyeachika. Namba 2, ukiota umepata mafua una maadui wa kisirisiri wanaokuvizia. Namba 3, ukiota umeona mahindi utapata faida katika shughuli zako. Namba 4, ukiota uko kwenye ukumbi wa muziki utapata habari nzuri toka kwa rafiki yako wa karibu. Ukiota uko kwenye ukumbi wa muziki utapata habari nzuri kutoka rafiki yako wa karibu. Namba 5, ukiota kiza kinene utadanganywa au utatapeliwa. Namba 5 hiyo. Namba 6, ukiota unaona iza kisha ukawa umwanga, kama ni mfungwa utafunguliwa, na kama si mfungwa ni dalili ya mambo yako kufunguka. Namba 7, ukiota uko msibani harusi, ila ndoto hii ikijirudia ni dalili ya jini maiti, yani una jini wa kutupiwa mwilini mwako. Namba 8, ukiota jini limekuzulu au umekumbwa na kimbunga ambayo ni mfano wa majini, umeliogopa kupita kiasi, kuna hatari mbeleni kwamba unataka kuingizwa uchawini ama kutolewa kikoa. Namba 9, ukiota unachimba shimo na kisha likapotea, dalili ya kukosa mazao na utafukuzwa kazi, na pia dalili ya kukosa mvua. Namba 10, ukiota unatumbukia shimoni utapata mikosi na utateseka sana kimaisha. Namba 11, ukiota unavuka mto kwa kutumia gogo utapata watetezi katika mambo yako, na kama una kesi utashinda kwa msaada wa mtu. Namba 12, ukiota umemuona dragon utapata utajiri kwa njia ya mazingara. Yeah. Ukiota umemuona dragon, yani yule mwe dragon mwenye kutoa moto mdomoni basi utapata utajiri kwa njia ya mazingara ya kufanyiwa pengine kupitia majini ama kwa njia yoyote ya maajabu utapata utajiri. Ukiota umemuona chatu utapata utajiri vile vile, lakini chatu yule akawa ametulia, hakuzuru, unampapasa kichwani kwake, basi kuna dalili kubwa ya kupata kipato mbeleni kwako. Namba 13 hiyo. Namba 14, mwanaume akiota anaona nguo ya kike imeanikwa atapatwa na mabalaa mengi tu. Yeah. Namba 15, ukiota unakunywa maji wakati jua linachomoza na unakunywa kwa kutumia mkono wa kushoto utapata maradhi ya kutotarajia kwa muda huo. Namba 16, ukiota umelewa pombe kupita kiasi utapata marafiki wa maana na pia ni mafanikio kwa kimapenzi. Namba 17, ukiota unazama ndani ya maji ni dalili ya kupata mikosi. Yaani kama unazama ndani ya bahari, ndani ya mto, ndani ya kisima, basi dalili ya kupata mkosi. Namba 16, ukiota unamuona mtu anazama ndani ya maji, mikosi yako itaisha. Yaani wewe sasa unamuona mtu ndio anazama, basi mikosi yako wewe yatakwisha, kama adui yako atateketea vile vile. 18 hiyo. Namba 19, ukiota unaona funza, kaa chonjo, kuna maadui wanakufuatilia. Yaani umeota ndani ya usingizi wako mafunza umeelea kwenye kitanda ama ndani ya nyumba, basi ujue mafunzo maadui au si mafunza, maadui wanakufuatilia. Huenda na usiku, wale wenye kuruka usiku wanakufuatilia. Namba 19, ukiota unakula mikosi pia dalili ya kulishwa kitu kiuchawi ama kiushirikina. Namba 20, ukiota unalishwa kitu ni kweli umelishwa, jikuwa makini nafuatilia Juu ya maisha yako. Pendelea kusoma dua au pendelea kusoma dua kupitia dini yako, iwe Mkristo, iwe Muislamu, iwe mpagani. Naam, tumalizie hii sehemu namba 6 kwenye Raaitu fi Manami. Tutakutana tena siku za mbele kwenye tafsiri nyingine mbalimbali kwenye sehemu ya 7. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu hii, pia like na kushare, pia penda kufuatilia kwa chaneli zetu, na kama una jambo lolote la kuchangia fikra ama mawazo, ama una jambo lako wewe mwenyewe, basi comment hapo chini kwenye video zetu. Haya, asantu, tutaonana katika channel nyingine ijayo. Asantu.